أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Ma yahdi Allah subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa ma yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa yaqul aidan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutuna illa antum muslimun. Wa yaqul aidan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari. A'adhana Allahu min dhalik. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam, naingia moja kwa moja katika mada ambayo nimeandaa leo. Mada leo inasema kwamba al-isti'ana bil jinni muharrama, maana kutaka msaada kwa majini ni haramu. Kutaka msaada jini ndio akusaidie katika baadhi ya mambo yako ni haramu, ni shirki. Kama gisi washirikina wanatumika na majini, wanataka msaada kwa majini kwa kutibu au kwa kufanya vitu vingi vingine, ni haramu. Unaona, anataka msaada kwa jini, jini ndio amfanyie hichi amfanyie hichi, vya mauchawi vya nini, vyote inakuwa ni haramu. Anasema kwamba tariqatu as-sahara wal-kuhan taqum asasan ala isti'ana bil jinni wa shayatin wa hadha shirk li'annahu isti'ana bighairi llahi. Anasema kwamba njia ya wachawi na makuhani msingi wao ni kutaka msaada kwa majini na mashaitani. Kwa sababu gani? Na hii ni shirki, kutaka msaada kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, na hilo ni mbaya zaidi. Ndio nasema kwamba min dhalika anna shayatin la takhdum as-sahir hatta yukaffir imma biqawl au bif'il, wa kullama kana sahir a'sa lillahi kanat ash-shayatin min aqrab wa lahu at'a. Anasema kwamba utaondoa ule shetani hawezi kutumika na huyu mchawi mpaka mkufuru kwa sababu la wake kwa maneno au kwa matendo. Na kila mchawi ule mchawi atakuwa anafanya vitu ya kumwasi Allah, ya kumkufuru Allah, ndio ule shetani anakuwa karibu yake sana na kumtui zaidi. Sasa kuomba msaada kwa majini ni shirki na ni haramu, ni shirki, ni haramu, na ni ukafiri. Allah anasema kwamba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndio tunakuabudu na wewe tu ndio tunakuomba msaada. Maana Allah anataka msaada, muombe Allah. Kama mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba idha sa'alta fas'alu, ukitaka kuomba muombe Allah. Msaada, ukitaka msaada mtake Allah msaada, na utaka kinga jikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Hii ni hadithi imezungumza vitu viwili. Kwanza na kuomba msaada umtegemee Allah, tena na kuomba tena kinga mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa msaada, mambo yetu yote hapa, unaposomea ruqya, taka msaada kwa Allah. Allah anakuomba msaada, wewe ndio mponyeshe mgonjwa. Mimi sina uwezo kuponyesha, ila ni wewe. Mtake msaada kwa Allah, sio jini ndio mponyeshe amkimbize jini mwenzake. Nataka ujini amkimbize jini mwenzake. Allah ndio amkimbize yule jini, sio jini amkimbize jini mwenzake. Usitaki msaada kwa jini ila amkimbize jini mwingine. Mtake msaada Allah ndio amkimbize yule jini, hapana jini ndio amkimbize yule jini mwenzake. Yeah. Au jini ndio atoe uchawi. Huyo uwezo jini hana. Huyo uwezo ni Allah. Allah ndio atoe uchawi wa ule mama karogwa. Allah ndio atoe ule uchawi kama karogwa ama kijicho, katendewa kijicho. Allah ndio atoe ile maradhi ya kijicho ambaye kapata ule mtu, ni Allah, sio jini wala mwanadamu. Ndio maana usitaki msaada, kuna unipata matatizo, usitaki msaada kwa mwingine, taka msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkimbilie, usikimbii kwa jini, usikimbii kwa washirikina, usikimbii wapi mwanamama. Unataka msaada kama unataka uzazi, unataka kuolewa, unataka msaada wa kuzaa, unataka nini msaada labda wa nini uolewe, au kazi yako ende sawa sawa, au ukienda baharini kuroa samaki upate samaki, upate samaki. Muombe Allah. Mtaka msaada kwa Allah kwa mambo hayo, taka msaada kwa Allah. Allah ndio akusaidie. Allah ndio akusaidie uingie upate samaki. Allah akusaidie uingie sokoni kwa sio upate wateja. Allah ndio akusaidie kukinga nini? Kinga biashara yako. Allah ndio akusaidie, Allah akupe msaada wa uzazi, akupe msaada wa kila kitu. Wa pesa ni Allah ndio aombwe. Allah ndio aombwe. Ati Allah ndio aombe msaada. Msaada ni Allah peke yake ndio aombe kila kitu. Mwanadamu usimuombe chochote, wala jini usimtegemee, usimuombe chochote, usitaki msaada kwa jini wala binadamu, huyo uwezo ambayo huyo mwanadamu hana. Ndio maana malaika walikuja katika wale ambao kule jaribiwa na mitihani, wakasema tunaanza kumuomba Allah kisha wewe, tunaanza kumuomba Allah kisha wewe nipe. Mwanadamu atakamuomba kile labda faranga, nipe faranga 100, nipe chakula, lakini unaanza kumuomba Allah msaada kwa Allah fu mwanadamu. Allah, naanza kuomba wewe kisha mwanadamu, namuomba Allah kisha wewe nisaidie faranga 100. Unaanza kumuomba Allah alafu kisha huyu mwanadamu faranga 100. Maana kitu ambacho msaada kunacho, nipe faranga 100. Nipe kalamu. Akiwaza kumuomba nani? Allah, naanza kuomba wewe kisha namuomba huyu mwanadamu nipe kalamu. Namuomba Allah kisha wewe nipe kalamu. Namuomba Allah kisha wewe nipe faranga 100. Namuomba Allah kisha wewe nipe. Ndio adabu. Unaanza kumuomba Allah kisha, lakini usiombe Allah fujina. Ni mwanadamu kwa mwanadamu, majini kwa majini. Na majini vile vile naanza kumuomba Allah kisha wewe jini mwenzangu nisaidie kalamu. Naanza kumuomba Allah kisha wewe jini mwenzangu nisaidie ataka katonge kaugani nile. Namuomba Allah kisha wewe nisaidie vitu fulani. Majini kwa majini. Sio mimi nikaombe jini. Jini afanya wanaanza kuona. Usitaki msaada kwa jini, ila taka msaada kwa Allah peke yake. Yale ambayo mwanadamu hawezi kuingia, kama vile kinga, kama vile biashara, kuta wateja, uzazi, kuolewa, uende Ulaya, uingie samaki, uroe samaki, upate samaki, kinga ya biashara, faranga zako. Mwanadamu hapo haingii wala jini haingii, ni Allah peke yake tu, usiingize kingine hapo. Allah peke yake. Kuna vitu mwanadamu haingii wala jini haingii. Ni Allah peke yake. Kuna upata samaki baharini, ni Allah peke yake anakujalia upate. Omba msaada kwa Allah. Kupata uzazi, Allah ndio anatoa uzazi. Kuolewa ni Allah. Biashara upate wateja ni Allah. Uende Ulaya ni Allah. Sio mwanadamu wala jini. Yeye jini mwanadamu ana hamu ya kwenda huko, mbona haendi? Ula Allah hajajalia ni hivyo. Mtudombe, tutake msaada kwa Allah. Allah ndo aombe msaada. Tusitake msaada kwa vitu. Tuache. Unaona? Ndio maana nazidi kuonesha tena hivi vitu. Kuna watu maskini wanategemea kinga kwa hivi. Hivi ni vitu ambavyo si unaona? Ni kila watu wengi sana msikitini, hasa msikitini wanasali wako nao. Na wewe ndugu yangu ukiona msikitini mtu anasali yuko na utu, yuko na utu. Mvua umeona bari ukinga akukava ukifa.
Utaingia motoni milele, sababu ni shirki. Vua haraka sana, mwambie. Akikataa, akikaidika, mwachie aingie motoni, lakini mwambie. Na yule ambaye atakayeiona video yangu hii hapa yuko na utoavue haraka, kama mwana mama, kama ni mwana kaka, kama ni mzee, kama amemvika mtoto wake, amvue, amvue. Huu hapa sio kinga au kutegemea kinga kwa majini. Majini kama vile hii hapa hivi majini mtu anavaa hivi akitegemea jini wake, anampigia ngoma, anamfanya kwa kutegemea kinga kwake na msaada kwa majini, itatumike naye amsaidie hichi na kile. Taka msaada kwa Allah kwa majini achana naye. Ndugu yangu, acha, rudia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tumekuonesha tu, muogope Allah. Kuna watu wategemea kinga kwa hivi, ndio maana tumeitoa. Na kuna msaada, usitegemee msaada kwa hivi. Hivi ndio vikusaidie, vikukinge. Mtaga msaada kwa Allah peke yake. Allah peke yake ndio akukinge. Allah peke yake ndio akusaidie, akulinde, akufanyie watoto zako nini, biashara yako, pesa zako ni Allah. Taka msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mada yetu leo. Al-isti'ana bil jini muharrama, kutaka msaada kwa majini ni haramu, au kuma vingine vyote ni haramu. Ndio mada yetu tumetoa leo. Allah tujalie katika tumezungumza aya katika taifa wetu itatekeleze na tuwafikishie wengine ambao hawako hapo. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaika wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.